Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako watumishi wako, utusaidie, maana wewe ulisema sisi ni viungo katika mwili wako Yesu Kristo, na kiungo kimoja kikiumia, basi tunaumia sisi sote. Utusaidie, kuna baadhi ya viungo wenzetu vimeumizwa. Tunaomba utusaidie hekima ili tuweze kujua jinsi ya kuenenda katika nyakati ngumu kama hizo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumejiweka mikononi mwako. Amen. Mtazamaji, leo tunazungumzia kuhusu maoni yetu wakati mmoja wetu katika kundi hili la Kristo anapovamiwa na magazeti ya kidunia. Tunajua wazi kwamba magazeti ya kidunia hayako kuutetea Ukristo, bali yako kuuangamiza Ukristo. Basi endapo mmoja wetu katika kundi la Wakristo atavamiwa na magazeti hayo kwa tuhuma ambazo pengine ni za kweli, je, sisi Wakristo inatupasa kufanya nini? Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12. Nitaanza kusoma mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia pamoja nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Maandiko haya yanatufundisha kwamba sisi ni viungo ndani ya Kristo. Sasa swali linakuja, endapo kiungo kimoja kitatuhumiwa kufanya makosa, sisi wa Kristo tujifanye wanafiki kwamba hatusikii yale yanayosemwa? Nina maana mmoja wetu anaandikwa kwenye gazeti. Tumesoma kwenye magazeti watumishi wa Mungu wakianikwa kwenye magazeti. Wengine wanadaiwa ni walevi, wengine wanadaiwa wana dhambi za uasherati. Sasa tunaposoma maneno kama hayo kwenye magazeti, sisi wachungaji, sisi wa Kristo tunatakiwa tufunike vichwa vyetu kwenye vumbi, huku tukiacha mwili mzima kama wa twiga ukionekana, au tunatakiwa tutangaze msimamo? Na endapo tutatangaza msimamo, msimamo wetu utakuwa kutetea yale makosa, ama msimamo wetu utakuwa tunaungana na yale magazeti kuwashutumu watumishi wenzetu wa Mungu? Kama Biblia inavyosema, sisi ni viungo. Huwezi kugonga kidole chako kidogo cha mguu Na kikasagika, yani umekigonga na nyundo kisagike, na ujifanye umesahau, unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Baada ya muda mwili mzima utakuwa umepata homa kwa sababu ya kile kiungo kidogo kilichoumia. Basi ndio hivyo basi, mmoja wetu katika mwili wa Kristo anapoumizwa, sote tunaumizwa.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama